Pigie Kanchory makofi. Asante sana Mheshimiwa Kanchory. Basi kwa heshima ya masaa, Your Excellency the Second Deputy President pamoja na Mama Dorcas, kama nimehifadhi itikadi, nitasema mambo mawili. Ya kwanza, Ann Monirei, pongezi sana kwa kupata shahada yako ya masters, na niseme mimi nimekuja kwa hii boma si kama mgeni. Hii boma ya Moyaki mimi niko na marafiki wengi, na hata mzee wake Ann alikuwa rafiki yangu binafsi na alikuwa kijana ya rika yetu. Kwa hivyo Ann ni mwanamke ya rika yangu. Huyu hata nikikaa hapa mimi siwezi ulizwa swali na mtu yoyote. Ya pili niseme ni boma inajulikana na watu kama Paul Moyaki, tumefanya siasa na wao kwa muda. Kwa hivyo mimi ninajua ni watu wakisema wako mahali wanafika mpaka mwisho. Na niseme hata kuna wale tukitofautiana kama commissioner tunajuana kwa vilemba. Kwa hivyo sisi tukikuja hapa tumekuja kwa marafiki na ni boma ambaye tunaifahamu vizuri. Kwa Ann, pongezi sana, na niseme tukiendelea mbele, wale wanakuamini, wale wako na wewe, tunawaambia tieni bidii, chagueni Ann. Chama yetu tutakuwa huru na haki, hakuna mtu hatutapatia nafasi yake. Tofauti na vile ilikuwa pale UDA, sisi tutafanya free and fair nomination, ile mahali hatutaweza kuelewana. Jambo la pili na la mwisho ndio nikaribishe viongozi. Nataka niseme tumekuja hii Kipeto mara mingi sana. Mimi nimekuja hapa tukiwa kwa TNA, tukiwa kwa Jubilee, na tumekuwa na watu fulani tukifanya siasa. Leo hatujakuja na wao, na hatujakuja na wao kwa sababu hatuko na wao, na hatutapiga kura pamoja na wao. Leo siasa tutapiga tofauti. Your Excellency, kwa ahadi zile ulisoma jana, William Ruto alisema kuanzia pale Irmasin, Kona Baridi, Irmasin, hapa Kipeto, kwenda Loiyangalani, kwenda kama mpaka Kajiado, hii barabara ya kuteremka mpaka Birika yenye tumepitia, si alisema ataweka lami? Hiyo lami imewekwa ama haijawekwa? Mimi nawauliza, si alisema kutoka Irmasin? Kwanza alitaja jina Irmasin, akasema Kipeto, akasema Loiyangalani, akasema mpaka Kajiado. Hiyo barabara imewekwa lami ama haijawekwa? Sasa nani hapa atasema ati Ruto two term kama hawezi kufanya kazi? Jambo la pili, mimi last time hatukuwa na huyu ndugu yangu Konana. Hatukuwa na Konana. Konana alikuwa mtu ya ODM, sisi tulikuwa watu ya UDA. Sasa Rigathi amesema vile kutaenda. Sasa kama kuna mtu ako Kiserian ule tunaweza ongelesha usiku ama mchana, sisi tutakuwa tukitetea Ole Konana kuwa mbunge wa Kajiado West. Na pili, hakuna cha kusema ati hii kura ni ya mtu fulani. Hapana, hata kura ya Armole Lian tutaomba yote, tutafikia marafiki zetu wote. Konana mpaka akuwe mbunge wa Kajiado West. Na mimi nataka nikushukuru Toris. Hii kijana anaitwa Toris alichaguliwa MCA ya Ewaso Kedong. Na mnajua Toris pia ni mtu ya rika yangu. Yeye alichaguliwa kwa ODM. Leo si ameingia kwa DCP. Wale wako kule tukutane chini Ewaso Kedong. Tuone vile mambo itakaa huko. Na mimi nakubali. Chama tunakuza. Kila mtu aingie ndani. Nikimalizia, nataka niseme kama Kajiado County tuko na shida kubwa na William Ruto. Ile mambo yote tulikubaliana pale Kokos, hakuna ile ametimiza. Alisema tutaweka kiwanda ya ng'ombe na kutengeneza mambo ya ngozi, na alikuwa amesema tutahifadhi ili makampuni ziweze kuja. One of the commitments that was made to this community, meat processing and the issue of hide and skins, has not been met. Restocking ambayo tulisema tuongezee mbuzi na ng'ombe kwa sababu ya vile kiangazi ilikuwa, haikufanyika. Na ndio kwa maana sisi mpaka saa hii tunasema Kasongo ni one, one. Kwa hayo mengi na machache, kwa sababu kila kitu na wakati wake. Na by the way, niulize ile ya ukweli, wangapi hapa wanasema ni one term? Wangapi hapa wanasema ni one term, one term, one term? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Kwa heshima ya viongozi.